Wewe, ni banda gani ambalo lina TV mbili? Kwa sababu tutataka banda ambalo lina TV mbili.
Banda silikuwa niwe nayo ile banda la Mwarabu, si nasikia sasa imeleta projector.
Ah, sijazoea kwenda kule mimi.
Tuangalia upande huu projector, upande huu TV. Sasa yule jamaa pale yuko fresh sasa hivi. Wewe sasa tuende pale.
Ah, wajua tunataka iki kwa Man City huku, Arsenal huku.
Nakwambia leo ndovu yuanguka.
Ah.
Leo ndovu yuanguka.
Hii leo basi ni finali, sio mpita na pointi mbili.
Lakini nimebeba baba.
Sasa nitakosa vipi kubeba pesa nayo?
Maana siku ile tulienda mweke mweke alafu nitakulipia mimi. Na mimi leo simu yangu imezima, utalipa wewe.
Ah, sasa nitalipa vipi masuruali hayo wakosa pesa kweli? Ah.
Niko vizuri.
Uko vizuri bwana.
Vipi? Katikati hapo. 150.
Eh, naona wewe umechelewa.
Niko juu kule, subiri tu. Hizi ni 150.
Oh, utafunza na mapecha ama tutaenda kwani?
Subiri kaka. Mazizi vitu kwa nazitafuta sana mazee. Unajua sina nataka. Na hapo uweze kupunguza.
Tena hiyo.
Ah, ngoja nipime. Unajua siku hili macho macho haya. Haiko very. Hii alangu iko poa hii.
Sasa
Ile jicho fresh kabisa hii. Sasa hiyo umesema shilingi ngapi? 150.
kama kufika lipa baba twende.
Eh, da. Poa bro, nimekataa kutoka hiki kitu.
Wewe si ulipe, lazima itoke, si ulipe, si uko zitafuta.
Ah, sawa. Umesema ngapi vile? Ah, lakini iko very, unaonaje?
Sawa, sawa.
Asante hero.
Ah, poa.
Wewe baba wewe. Jana ulilala wapi?
Kwani ni vita?
Jana ukulala ulinipigia simu mimi jana sikukukuta. Jana ulilala.
Sasa uniulize kilichonisibu kitu gani kuliko
Kikusibu nini baba, jana ulilala wapi?
basi njoo ndani tuongee, njoo ndani tuongee.
Ndani wapi? Kama jana nilikuja na sikukuta ndani wapi?
Si uje tuongee ndani ama shida iko wapi?
Uongee nini? Jana ulilala wapi? Jibu tu swali dogo hilo, jana ulilala wapi?
Sasa masuala kwamba jana nilala wapi? Niulize mwenzio kilikusibu nini mpaka jana hukulala nyumbani?
Kikusibu nini jana ulilala wapi? Jambo dogo tu, jana ulilala wapi?
Wajua wewe utasumbuana. Nitakuzibua makofi sasa hivi.
Wapi mbona? Unipige.
Nitakuzibua makofi sasa hivi.
Wewe jaribu.
Sasa fanya hivi, wewe baki hapo kuongea na mlango, mimi naenda.
Si kawaida yako, nenda bwana.
Naenda. Tuongea baadaye maana utanikoroga makwapa yako.
Kaka we.
Oi.
Tokea jana nikwambia imekupendeza. Yaani hutaki kuivua na hutulii kuigusagusa.
Sio hivyo kaka. Pete imekataa kutoka hii.
Vitu vya silver najua ndo vya kubabaisha. Hutulii?
Pete imekataa kutoka hii, usiku mzima nang'ang'ana na haitaki kutoka hii.
Hamna kitu. Sasa utakuitoa na yenyewe imetulia.
Imetulia nini wewe? Alafu leo kuna kitu kimenikuta mwanangu. Tumetoka game nimeingia ghetto. Nakwambia nimelala ndani ya nyumba, nimeamka baharini, tena kwenye boti. Sasa imagine hapa paka baharini na venye nilala jana, nilikuwa nilala kibukta. Sasa mbona unanicheka? Nilikuwa ndugu yangu unanicheka. Usicheke ndugu yangu. Sitaki kutoka sasa. Mama Masai amenizengua nini?
Hamna.
Alafu kadri ninavyoivuta ndo ya bana.
Na venye yapendeza hapo kwenye mkono.
Nikiivuta ya bana. Ah mwanangu, hebu nisaidie bwana uivute hii kitu bwana. Hebu vuta, vuta. Nisaidie.
Ai.
Jaribu sasa ai nini nakwambia utoe kitu hicho.
Ngoja niweke simu.
Maana mwanangu hii kitu haitoki mwanangu.
Tablet.
Jaribu kutoa kitu. Ni nini mwanangu?
Wewe ukigusa usikiaje?
Mimi sisikii kitu, sina nakwambia kimekata kutoka hiki. Na kadri ninavyovuta hivi ndivyo ninavyobana mwanangu.
Itakukata kidole. Hebu tegea kiasi.
Mwanangu hii nakwambia.
Oh, kidogo kidogo nishikie simu bro.
Ah mwanangu enda wapi bado unisaidie.
Oh.
Wewe. Kujaje hapa? Wewe nani kwanza? Wewe nani amekuita?
Umeniita, umeniita,
Wewe. Mimi mwenyewe tayari kichwa changu kimejaa, nimekuita saa ngapi? Na mimi hata sikujui.
umeniita hapa, umeniita.
Sijakuita. Wewe vipi? Alafu nyinyi wasichana wa huku mwapenda kushobokea watu nyinyi. Mimi sijakuita. Wewe shika za kwako. Kwanza hata sijui nkujaje kujaje hapa. Nkujaje hapa wewe?
Nikuja hivyo ulivyoniita.
Konkodi naye ameenda kabisa. Ama wewe uhusiana na Konkodi wewe.
Umeniita.
Niache. Hebu. Wewe nani? Alafu mbona tumevaa pete za kufanana? Wewe ni nani?
Mimi mkeo.
Mke wangu?
Mke wangu nimekuoa lini? Mimi wewe si mke wangu, mimi na mpenzi wangu.
Niliponunua hiyo pete ukaivaa.
Jamani. Wewe huwezi kuwa mke wangu, wewe si mke wangu. Na kuanzia leo mimi sikujui kwanza wewe. Wewe si mke wangu wewe. Mimi sikujui wewe, si mke wangu wewe. Mimi na demu wangu na sikujui kwa sababu mtaa wewe, wewe si mke wangu wewe. Mimi sikujui wewe.
Wewe utakuwa chizi wewe, utakuwa chizi wewe.
Wewe si mke. Wewe hujui tu kitu kimenipata wewe.
Kelele ya nini?
Ah, usikae hapo. Usikae hapo.
Mbona nisikae?
Nimetukizwa na jini sasa hivi, kijini kitoto sijui mtu mzima kimetokea hapo. Mimi nimetokewa na jini hapo, ananiambia ati mimi ni mume wake, ati mimi nimeoa.
Sasa niko wapi jini basi?
Hapo cha kushangaza amepata kama yangu. Usikae hapo.
Jini sasa liko wapi?
Ah, mimi nakwambia usikae hapo, wewe tuondoke. Tuondoke, twende kueleza mbele.
Uniachilie basi. Mitoa kule kote basi mbio ndio kuja kusimamisha hapa.
Ndio.
Haya, niambie.
Sio muondoka pale. Tukutana kijini pale.
Usipunguze. Tuongee taratibu na kusikiza.
Presha nini kaka? Umeondoka tu pale nimetokezwa na jini. Hapo jini mwenyewe anasema ati mimi ni mume wake nimemuoa hapo.
Jini tena. Jini tena limekutokea.
Mimi naona hapa mwanangu kitumbua kinanichocha.
Yaani jana tulipoachana ulisema unlala ukaamkia baharini. Sikuwa naamini amini hapo, lakini sasa hivi nasema umepoteza na jini.
Nakwambia jini tena kijini kitoto kitoto, sasa mtu mzima kitoto kitoto tena kisema mimi nimekioa. Sasa nashangaa nimekioa vipi?
Lakini
Wewe mwanangu, mimi naona hapa kitumbua kinanichocha. Mimi naona sijui ndugu yangu utanisaidiaje sasa.
sawa basi, kwa mpole, kwa
Hakuna chopole.
yaani ona venye au matukio yanayotokea kila wakati. Lazima kuwe kuna ushirikiano.
Ushirikina ndugu yangu, hii pete mimi nashuku ndio matatizo. Hii pete ndio matatizo. Kwa mwanangu hata hapa nimechanganyikiwa, nimeshikwa na misunzi, sijui nifanyeje. Jana nasikia kama damu imepungua yani.
Sasa tufanye hivi. Basi yaani pili huku kuna kijana hivi mtaalamu aliachia mikoba na babu yake.
Sasa ndugu yangu tena sasa atakuletea mambo ya ushirikina tena haya. Nakuomba unisaidie hii pete itoke.
Mimi nataka kukusaidia.
Mwanangu niko misunzi.
Mimi ndo nataka kukusaidia hivi.
Wewe.
Ama wewe ukiangalia wewe mwenyewe kama ingine lilikutokea lingekuchukua lingupeleka baharini. Hivi tena lingutokea hapa. Unaona zalipeleka msikitini ama kanisani?
Ah, ndugu yangu wewe kama mimi naweza saidika kivyako tu unisaidie mwanangu. Wewe bora kama ipote pete zatoka mimi nitoe mwanangu, mimi mwanangu niwe fresh.
Sasa ndo hivyo basi nakuambia.
Hata kama ni sahihi wewe twende mwanangu, mimi nimechoka mwanangu. Ili jini mwanangu limetishia. Limeoa.
Sasa ndo nakwambia wewe kama uko tayari.
Basi wewe twende mwanangu, kama tuenda.
Kama uko tayari.
Mimi niko tayari mpaka saa hii wewe twende kama uko tayari twende zetu. Twende wapi huko ama huko?
Sasa kama ni saa ngoja. Kama ni saa hii tuende, hebu niangalie venye niko mimi.
Ah, ndugu yangu wewe kwani kwa mganga?
Mimi nimevaa suruali fupi na kule kule ni msituni.
Kwa mganga nataka ung'are ndugu yangu.
Kuna upupu kule mpitie na msituni alafu wataka niwashe nini?
Basi fanya haraka, changamka mwanangu, changamka, changamka mwanangu. Hii kitu inanisumbua inanitatiza.
Ah, sawa basi. Nipe kama dakika ngapi?
Basi changamka mwanangu, nangoja hapa hapa mimi. Mwanangu ina noma. Nitakae pale nimngojee yule.
Wewe unajifanya jasiri, ole wako umpeleke mama wangu kwa mganga, utajua utakipata unachokitaka.
Wataka mpaka kijini kitokee tena hapa. Sasa raundi hii kiweza kuja na familia yake hapa. Amefunga ndoa. Lakini ngoja nitishia. Naye amesema ndio oga, ameoga mwaka mzima, kwani ameendosha utumbo huyu? Ah. Nani huyo naye? Sasa yanipigia nini sasa? Badala haja hapa tuende zetu, yeye yanipigia kunipigia simu ya nini sasa? Wewe Konkodi. Vipi mwanangu, wewe umesema waja mpaka sasa umekwama tu huko. Alafu mbona wahema hivyo ndugu yangu wewe? Kwani umepata mzigo nini? Ha? Na wewe pia. Uko wapi sasa wewe? Ah, mwanangu. Hii issue imekuwa kubwa mwanangu. Wewe uko wapi sasa hivi? Sasa uona nisubiri hapo hapo naja mwanangu. Nisubiri hapo hapo naja. Wewe nisubiri hapo hapo. Ah, mwanangu umenifanya nije mbio kweli. Hata nilikuwa nakutafuta wewe bana.
Semaje?
Vipi? Mwanangu nimekupigia simu kwa hema nini baya bana?
Mimi kule simu.
Ah, wewe una mchezo mwanangu, tuende nakwambia.
Mwambie nimebadilisha lakini nilikuwa sitoki. Kwenda kule mimi siendi.
Tuaenda. Mimi nakwambia tuaenda. Hata nikaja na mafamilia yake sisi tuaenda. Mwanangu twende.
Unajua hiyo issue ni wewe peke yako, lakini sasa mimi wanishughulisha mimi na mimi pia napata bana.
Sasa wewe twende kule ndo tamazesho zote. Sasa mwana unataka kunipeleka.
Kwa hivyo wanilazimisha mimi niende. Na mimi nasumbuliwa.
Wewe sasa wataka nikutoke kila siku.
Mimi siendi.
Wewe twende kutoka. Wewe unajua nao wala twende. Wewe kaka. Subiri bana. Bana tuaenda tu, tuaenda tu, tuaenda.
Yeah. Wajinga wanaingia. Yeah. Wenye shida wanaingia. Yeah.
Wewe kula ng'ombe mzima ushindwa na mkia.
Wajinga wanaingia.
Tumfike ni hapa tayari tumfike.
Yeah. Wenye shida wanaingia. Toeni hao mabandiko yenu kwenye kichwa. Toeni hao mabandiko. Ama mmekuja hapa kuperform muziki ya kina Diamond Platnumz? Eh? Toeni. Haya, niambie ni kipi kimewaleta?
Mganga, nimeleta huyu rafiki yangu ndo ana shida huyu.
Mganga, hii pete ndio inanitatiza mimi mganga, hii pete hii.
Ipete ni ya binti, na huyu binti bwanake alifariki.
Na aliumia sana. Na alikuwa akimpenda. Makosa uliyoyafanya ni kuvaa pete kwenye kidole cha pete, kidole cha ndoa. Umeoana na jini, umeoana na jini, jini Fatma.
Sasa tumeoa jini kivipi mganga? Hii pete ilinunua kwa Masai.
Hapana. Hii pete si ya Masai. Hii pete ilirudi kwenye soko ili huyu binti apate mume wake. Alifariki, alifariki. Na mnachokishughulikia sio kitu kidogo. Kitawaramba.
Sasa kwa mganga tusaidia vipi? Maana pete imekataa kutoka hii.
Nitawasaidia endapo mtakubali kushirikiana na mimi.
Tutafanya lolote mganga lile utakalosema sisi tutafanya.
Je, utayaweza?
Kushindikani kitu mganga, tutafanya lolote lile utasema.
Kijana, sio rahisi. Sio rahisi. Jini mmeliona? Ni pisikali si pisikali.
Ngoma safi.
Ni pisikali si pisikali.
Ngoma safi hiyo.
Sasa inatakiwa ulale nalo. Tena nyama kwa nyama.
Unaona masharti magumu.
Unataka pete itoke ama hutaki itoke?
Wewe nisaidie tu itoke.
Timiza hilo. Pete itatoka. Mimi ndo mganga piano. Mwingine kama mimi fotokopi.
Ukitoa mganga nitakushukuru, ukitoa nitakushukuru.
Nyosha mkono.
Mama.
Wakulungwa.
Kitu kimetoka hicho.
Wakulungwa.
Kula chuma hicho. Mganga, mganga pete imetoka mganga.
Hili ndo tatizo lilokuwa linakusumbua.
Ndio mganga. Hapo tusema za tatizo tunaweza kwenda ndugu yangu twende.
Subiri. Usisahau kutimiza masharti yangu. Hapa. Hapa ni kwa mzee Piano. Hakuna linaloshindikana. Matatizo yenu yameisha. Lakini msisahau kuzingatia masharti. Wakulungwa. Tulieni, tulieni. Nakwambia na raha hapo. Nakwambia kuna raha hapa. Na raha. Kunguru, fukuza kunguru. Kunguru, fukuza kunguru. Kunguru, fukuza kunguru. Matatizo yenu yameisha. Shika mkono. Matatizo yenu yameisha. Matatizo yenu yameisha. Matatizo yenu yameisha. Matatizo yenu yameisha. Naweza mkaondoka. Kunguru, fukuza kunguru. Kunguru, fukuza kunguru. Kunguru, fukuza kunguru.
Ya mwanangu, sikiza na kuchana na kucha nini?
Wanichana na kucha nini? Wanikata. Sasa kucha zako wanidunga nazo nini? Una nini?
Mama, mama. Ndugu yangu, sijui nikuonyeshe wewe. Una tamaa wewe.
Nini?
Fuata kidole. Fuata kidole.
Umeanzaje kutomuona wa kwanza?
Hukumuona? Hukumuona?
Sasa fanya hivi, wewe tangulia nyumbani, mimi naye.
Sasa nikitangulia vipi nyumbani na wewe umenionyesha ili niende?
Sasa wakati nimekuwa mimi kuonyesha uangalie pisikali shemeji yako yule.
Ah, ngojani.
Oya. Sikia basi mwana, wewe mbona mwanangu mbona tamaa wewe ndugu yangu?
Una nini?
Mimi si ndo nimemwona bana.
Mwenye tamani wewe. Mbona ukanionyesha?
Wewe angalia mtoto mwenyewe hata haiti hamuendani rangi.
Si ulikuwa unajua mimi ngojea. Si ulikuwa unajua mimi ndo na mistari ndo naweza enda, ndo maana ukanionyesha. Mbona hukuenda mpaka
Mistari unayo, mistari unayo ndugu yangu, lakini si ile. Wewe mistari yenyewe uko nayo ni ya kitabu tu. Mimi wacha nikafanya maneno pale. Wewe fanya tangulia nyumbani, mimi naye.
oh, shida yako ni tamaa.
Haki ya Mungu yule mtoto.
Hata demu wako. Si una demu lakini wewe una shida gani?
Kizia maneno, nikakufanyia maneno sasa. Wewe subiri hapa.
Aya, nenda basi nenda. Si wewe ndo una tamaa hivyo.
Sasa ndugu, wote kunivunja kiuno, wote kunivunja kiuno. Subiri sasa nikoshe maneno, nipatie simu yako hii yangu nikabambe. Lete simu yako.
Nikupe simu tena. Nikupe simu.
Wewe nawe waringa sasa, ngoja nikuonyeshe maneno pale. Mbaram mbaram. Mtoto paka nitoke naye. Ya Mungu. Wewe dangu, yaani uko peke yako tu hapo, uko peke yako. Haki ya Mungu, mtoto mzuri wewe. Yaani wewe mtoto nakwambia nikikupata tu ndani ya wiki moja tu wewe mtoto. Ipa tayari. Yaani wewe mtoto umeiva, yaani mtoto mzuri. Yaani wewe mtoto sijui Somali wewe. Wewe mtoto sijui Mborana. Jamani mtoto mkali. Mimi sitaki kukutongoza, sijui nikupeleke wapi, sijui nikwambie wewe nikilala na kuota, sijui nakuona kwenye glasi. Wachana nao mambo. Mimi nimekuona leo leo, nimekupenda leo leo na nakutaka leo leo. Tuondoke leo leo. Na leo leo ndo mambo yafanyike. Yaani nimependa hicho kipindi cha pua jamani. Ufunguo ndio umefungua moyo wangu, umeniteka. Wewe mtoto unaweza kunja biskuti kweli wewe? Haki ya Mungu mtoto hata ukinyongwa na tishu hapa wewe. Mtoto kitu mali safi. Sasa fanya hivi, mimi sitaki mambo mengi. Fanya hivi, niachie namba yako ya simu, ya kitambulisho, ya viatu na pin namba yako. Mtoto wa Mungu utaniua mimi.
Salamu kwanza.
Jamani. Haki ya Mungu mimi na roho mbaya, mimi na roho mbaya. Mtoto mzuri kama sijakusalimia. Mimi nami nataka kusalimia kikwetu. Koma sava. Sipo. Namaste. Da. Sasa hapa naona chemsha. Yaani wewe mtoto kuchikuchiontai maneno yote hayo yajui jamani. Wewe mdigo wewe. Zara mkazi. Pia uko nako siku. Jamani, sasa mtoto akusalimia salamu gani? Ah. Asalamu alaykum. Sio nataka salamu tu. Asalamu alaykum. Ah, mtoto sasa ujibu na nakwambia hivi unavyorembo rembo hivyo nasikia. Nasikia moyo umehama kwenye matumbo. Jamani. Oh. Gusa. Mtoto wewe. Jeje. Ah, hapana.
Una nini?
Wewe kaka wewe hujamuona? Kimenuka.
Una nini?
Kimenuka tena kaka. We!
Shida yako.
Kimenuka. We Konkodi! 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 We Konkodi! Konkodi! Konkodi!
Da, hii pete sasa imeleta matatizo kweli. Yaani sina amani kila ninapokwenda. Hali hii itakuwa hivi mpaka lini? Naona cha muhimu ni nikaonane na wazazi wangu, nikawaeleze hili tatizo linalonisumbua, kwa sababu nikikaa hivi naweza jifia bure huku. Wacha nikamwone mzee wangu nimweleze matatizo yangu.
Mume wangu, usiteseke kutoa hiyo pete.
Ni wewe tena, ni wewe tena. Wewe mbona unapenda kunifatafata lakini? Halafu ile neno mume wangu, mimi nilikwambia mimi sio mume wako. Eh? Wewe mara mume wangu, mara sijui nini, halafu wajigeuza viumbe vya ajabu ajabu. Sielewi mimi, naona maruerue tu kwenye maisha yangu.
Kuhusu mimi usijali, nina uwezo wa kujigeuza kitu chochote, kiumbe chochote.
Sikujui, haunijui, sina mahusiano na wewe. Na kama ni pete, chukua pete yako, mimi sina mahusiano na wewe. Chukua pete yako. Shika pete yako.
Hiyo pete haiwezi kutoka, hata mkaenda kwa mganga vipi, haitoweza kutoka.
Hati haiwezi kutoka. Hii haiwezi kutoka. Na juzi nilienda kwa mganga ikatoka. Hata nilipokutana na wewe ndio pete ikarudi. Hii pete inaweza kutoka.
Na umkanye rafiki yako tabia kwenda kwa mganga awache. Maana hivi sasa tunavyoongea yuko njiani yaelekea kwa mganga. Hata mkafanya nini hamtoweza kusaidika.
Kila mmoja napate mboko, ino mboko inatama, kila mmoja napate mboko. Mboko inatama, mboko.
Hadi mganga.
Karibu, karibu, karibu kijana. Mbona hata imekuwaje? Mbona hata shati hujaivaa bwana?
Mganga, naomba utusaidie.
Saidie vipi sasa?
Mganga, sisi tuna shida.
Shida gani hiyo? Sema shida yako. Sema shida yako.
Mganga, mimi kuna rafiki yangu aliokota pete, alinunua kwa Masai. Baada ya kununua ile pete kwa Masai, ile pete kumbe ilikuwa ya jini.
Ah?
Ile pete inamsumbua na inanisumbua pia mimi.
Pete.
Hata juzi tulienda kwa mganga huo mtaa wa pili, lakini tulipofika pale hatujaona mabadiliko yoyote bado.
Angalia hapa, angalia hapa. Angalia hapa. Huyu mganga ndio huyu?
Ndio huyo.
Ah, sio mganga huyu.
Huyo ndo alitutibu.
Huyu hakuwatibu huyu. Wewe huwezi kuona haya ni matatizo. Eh? Haya ni matatizo makubwa haya. Huyu mganga huyu, mganga gani huyu? Ni jini huyu. Huyu ni jini hapa, mwangalia, namuona mimi, huyu ni jini huyu. Huyu ni jini, ana uwezo wa kujigeuza chochote.
Rafiki yangu ni mkanye. Kwa mganga tutaenda na hii pete itatoka. Yule yule mganga aliyenitoa mara ya kwanza ndiye atakaitoa kwa mara ya pili. Subiri utaona.
Angalia pale.
Unatangana ningi ni kwengele kilingi changana. Unataka nini kwenye kilinge changu?
Yeah, wajinga wanaingia. Yeah, kwenye shida wanaingia. Yeah, wajinga wanaingia. Yeah, kwenye shida wanaingia.
Unamaanisha yule hakuwa mganga, alikuwa ni wewe? Yaani kumbe wewe ndio umenifanyia mambo yote, mimi nilikuwa najua ni mganga amenisaidia, kumbe si mganga, alikuwa ni wewe.
Subiri naje.
Kwa hivyo hayo matukio yote umeyafanya.
Huyu ni jini. Nimekuambia kijana. Huyu ana uwezo wa kujigeuza kitu chochote bwana. Umemwona? Ah. Ah.
Wewe, si nilikwambia usiende kwa mganga?
Ah. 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 Ah.
Achana na mme wangu.
Mume yupi?
Huyo unamng'ang'ania wewe ni mume wangu mimi.
Yupi, yupi, yupi sasa kwa mfano yupi?
Na kuonya wachana naye.
Yule ni wangu mimi, yupi?
Mimi nakutuma. Kamwambie tena asikie. Na asiposikia kitamramba. Na wewe usipofikisha ujumbe huu pia naye kitakuramba. Unachopigana nacho hukijui.
Kipi sasa?
Na kama hutosikia kitakuramba.
Watu wengine njanja zenu mwatuletea sisi tu. Habari za mume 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 kitu gani? Sasa letea mambo yako hata alafu wewe.
Toka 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 mama wewe, nimechoka.
Sitoki
Toka toka toka. Mimi nimechokana na wewe. Kila siku wewe ni kelele kelele. Mimi sitaki stori zako kwanza leo mimi na wewe mbasi. Yaani wewe masaibu asubuhi, mchana, jioni ni wewe. Mimi sitaki kuona tena.
kwa sababu nishasimamishwa na watu wako njiani.
Nenda. Toka nenda.
Sitaki.
Nenda.
Kwa sababu nishasimamishwa na watu wako njiani alafu ndo ajifanye.
Watakusimamisha sana tena sana. Waje kusimamisha hata kitaka kuchukue kabisa. Mimi sitaki mahusiano yangu mimi na wewe mbasi.
Kwenda zako na njaa zako. Na njaa zako hizo muone.
Naenda. Naenda.
Wewe mwenyewe huna pesa huyo.
Kwenda, sina pesa, nenda kwenye wenye pesa huko.
Huyo huna pesa.
Urefu wenyewe kuomba.
Ehe, afadhali nimekupata baba yenu. Nimejaribu kupigia simu nikiwa hapa na bado hujibu simu zangu. Shida yako ni nini? Najaribu kukupigia simu siku zote na bado hushiki. Meseji hujibu. Una shida gani? Mbona umebadilika hivyo? Sinaongea na wewe baba wewe, shida yako ni nini? Mbona unijibu lakini? Ama una naongea peke yangu hapa? Alafu napatana na mala yako huko njiani, akasema nije nikupe ujumbe. Sema uache nani kufuatilia mambo ya watu.
Siku hizi nakuona umekuwa na ujasiri wa kunifokea. Una nguvu za kupaza sauti kunitukana mimi, si ndio?
Walizwa nini? Ama ndo njia ya kujitetea? Mbona unijibu? Walizwa nini mpenzi?
Nakuona siku hizi una ujasiri wa kunipazishia sauti. Haujachukua muda kujua ni kipi kinanisumbua, ila ulichoamua ni kabisa unifokee. Ingelikuwa mimi ni wako na unanijali zaidi, ungenitazama jinsi nilivyo, labda pengine ungejua ni kitu gani kinanisumbua.
Si hivyo lakini nimepishana na mwanamke huko akanambia nikukae. Una shida gani na mambo ya watu lakini? Na yule mwanamke ni nani?
Kuna mambo ambayo huyajui, usilolijua kweli ni usiku wa giza. Napitia hali ngumu, hali ambayo yani lau ungejua kwa kina, sidhani kama ungekuja hivi mbio na kunipigia kelele hivyo. Nitazame kwa mgongo, tazama mgongo wangu.
Umefanywa nini?
Huyo mwanamke aliyekusimamisha na kukwambia niachane na mambo yake, huyo ndo ananisumbua mimi, amenichapa.
Amekuchapaje?
Si mwanamke wa kawaida.
Mwanamke wa kawaida.
Ni mwanadamu gani ambaye anaweza nifanyia hivi bila huruma?
Cha zako, umeenda ukafumaniwa na mala yako ukapigwa kipigo alafu hajajitetea hapa.
Sasa baby, masaa yote hayo tumekaa na wewe, tumeongea issue ya jana, huku nijibu wewe busy tu na simu.
Bi, usijali, kuna kitu namalizia hapa dakika 2, alafu tutaongea. Si unajua mimi wako, niko hapa siku nzima siendi mahali. Sasa tutaongea tu.
Kitu gani hicho toka kitambo?
Halo, poa. Ah, niambie baba. Da, umpotea kweli. Siku hizi huonekani. Ah, mchongo. Aya, sawa basi, cheki nipatie kama dakika 5 hivi nitakuwa nimefika. Azi, nipo tu home nimekaa nimetulia, hata hakuna kitu nafanya.
Sasa baby, yaani mimi nakaa na wewe hapa masaa yote hayo hivi, wapigiwa simu wasema uko eti huna kazi ya kufanya. Mimi mgogo ama?
Ni jini
Jini? Jini gani? Mimi nimepishana naye pale. Wezaje kwa jini?
amekubadilikia tu ukamwona mtu wa kawaida, lakini si mtu wa kawaida.
Hapana.
Kwa hivyo ina maana huniamini. Huniamini jinsi nilivyo. Nani tena utamwamini zaidi ya mimi, mpenzi wako? Rafiki ndo alikuwa chanzo cha hizi shida zote, sikujua pia. Basi nilijaribu nisaidie rafiki yangu.
Msaada gani wa kivipi kwanza?
Nimejaribu nisaidie rafiki yangu ili pia yeye nimtoe kwenye shida, lakini ndo maana niko hivyo. Nimejaribu nimpeleke kwa waganga ili apate msaada, lakini amenifanya nipitie haya matatizo.
Mbona wapenda ushirikina lakini? Si mngeenda hata kwa maustadhi mkaenda mkasomea?
Mustadi, hilo ni jambo mpaka nilifikirie pia. Nimwambie pia rafiki yangu, pengine atalikubalia. Ingia ndani tu nipashie maji moto nikande kande, pengine maumivu atapungua.
Hasa mpenzi.
Mimi nimeona umeinuka basi spidi, nikadhani utaniambia nibadilishe viatu ama shati ndio nikienda ninio kazini ni smart. Kumbe wa complain.
Na si wewe ndio umeniambia siku ya leo ni ya mimi kupumzika na wewe.
Ah, acha ninio.
Kazi gani wewe Jumapili?
Sasa mpenzi, mambo ya kushikiana matai bwana.
Jumatatu kazini, pia Jumapili kazini.
Sasa lazima nikatafute pesa basi, niachie basi.
Twaenda sote, maana siku ya leo nimeambia siku ya kupumzika.
Niachie. Hebu niachilie basi. Nakwambia uniachilie usikii. Acha niende kazini tupate chakula. Kwani kila siku uenda wapi?
Mimi pia naenda huko huko.
Baki nyumbani nimekwambia. Ole wako nifanye.
Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Toka jana uko wapi wewe? Nakutafuta tangu jana mpaka leo. Ndo saa hizi wanizukia. Mwanamwali mzima hapo ulipo, wewe ukipata mume sasa hivi uenda kwako. Hii ndo tabia utakaokuwa nayo. Wewe utaishi kweli kwa mmeo mwanangu? Mbona una tabia mbaya hivi wewe na ni msichana mkubwa hapo ulipo? Wewe si mtoto mdogo hapo ulipo. Wanisikia?
Sikia.
Hebu pita huko ndani unipe maji ya kunywa mimi. Alafu tena urudie hizo tabia zako za ujinga. Usiniletee hapa.
Be.
Yes babe.
Mbona siku zote kumtoa au?
Sasa pesa tu kidogo, nikipata pesa tu. Nini?
Utakusema una pesa eh.
Sina pesa sasa hivi. Nikipata pesa unajua mimi mwenyewe pochi yangu akaa nayo wewe. Si ndio?
Lakini kitambo
Kitambo kukupa pochi. Yeah.
mwenyewe una time sahi, una time.
Eh? Usijali. Sasa hivi mikakati tu haijaingiliana, lakini ikiingiliana nitakupeleka tu.
Alafu vipi kuhusu ile rafiki yako, ile issue mpaka tukaongelea? Iliendaje?
Wewe usahau.
Sasa uje mimi. Uvuke siku kakujalia. Chapwa.
Unaona tokea ile siku ile. Ukweli ni kwamba mpaka sasa sijamuona. Nimejaribu kumtafuta sana. Sijamuona. Na yeye hana mtu mwingine ambaye anamsaidia ila mimi. Na ni maana nikienda nikimpa mawazo yako, akitilia manani, pengine atasaidika kwa sababu pia mimi inanikula kichwa.
Ah, mwanangu Jumaa yule.
Ah, kaka.
Mwanangu Jumaa huyu. Ah, kaka. Ah, namuona mwanangu huyu. Nampeza mwanangu.
Biskuti. Shikamoo mama.
Marahaba baba, ujambo?
Sijambo, mwendeleaje huko?
Hatuna neno baba, tusijinanyi.
Eh mama. We, na naona kumebadilika huko.
Kaka na kaka kofia na.
Umebadilika sana, ni vile ukienda huko mjini wapotea mwanangu.
Eh, tulia wewe.
Angalie sasa, hata hivi sungesahau nyumba wewe.
Haya. Ah mama, wewe sawa. Mimi ni sawa nyumba ya baba na hii ndo gorofa pekee huku chini. Siwezi sahau hii.
Lakini sasa iweza pata nyingine pia injengwa je?
Kaka.
Hawa wapi? Basi hata wakajenga wafike ya baba.
Kaka.
Ah, baba we.
Wafike. Baba mwenyewe wapi?
Yuko.
Yupo?
Eh?
Mimi mama hata siingie ndani.
Kaka, umeniletea
Ni nini?
We nawe si umuache mwenzio, mbona hata
nini?
Nikuletea nini? Weka bagi ndani tuongea baadaye.
wamsumbua mwenyewe hata yuaingia.
Weka bagi ndani huko.
Mbona una mcharuko hivyo mama we? Hebu tulia.
We, muendeleaje huko mama?
Hatuna neno baba, tusije huko kwenu.
Ah, tunashukuru Mungu mama. Tuseme tu majukumu hapa na pale, lakini Mungu yasaidia.
Ndio hivyo baba, maisha hayo.
Kaka.
Sasa
Kaka ni
wema kule we, lakini mama naye wankua.
Amba ukienda wewe nzee, hujui kama kungwatu.
Ankua kweli. We.
Ankuwa mwanangu.
Sasa hata yuko form ngapi sasa?
Huyu uko form 2 saa hizi.
Ah, mama, kaka ameoa.
Kaka ameoa. Umemwona mke hapo?
Sijamuona.
Ah, sasa.
Si nimeona hii pete.
Mwanangu kweli umeoa baba?
Ah, mama. Achana nayo huyo. Sijaoa mama. Na swala hili pete hii ndio imenileta hapa.
Ah, mwanangu alikaoa kweli. Ah! Alhamdulillah. Ya, kaza mwanangu yu wapi?
Mama. Baba yupo?
Baba yuko, ngoja nikuitie. Bake Juma, acha nimuite huko. Bake Juma.
Shikamoo baba.
Araba.
Vipi baba, mbona unyonge tena?
Hali yangu taabani sana.
Na mama hajaniambia waumwa.
Hali yangu bwana, nakuwa mgonjwa sana.
Ah, pole baba.
Nakuwa mgonjwa sana.
Heri wewe baba mwenye waumwa. Ila mimi nilionileta ni zito hata kuliko ugonjwa.
Umeletwa na nini tena?
Baba, mimi nakwambia huko niliko masaibu kwa masaibu, tunapitia masaibu mengi yasiyoeleweka.
Masaibu gani hayo anayokupitia wewe kijana wangu?
Baba, mimi kilichonileta ni hii pete.
Pete ina nini?
Baba, hii pete yanitatiza. Nimejaribu mbinu zangu zote imeshindikana, nikasema wacha niende nyumbani. Najua kwa mtu mzima hakoseki jambo, nikasema wacha niende kwa babangu nione kama nitapata msaada.
Ndio.
Ila hii pete baba yanitatiza. Yaani hii pete hii silali nyumbani. Sipati usingizi mchana, sipati usingizi usiku. Hii pete yanitesa baba. Na nahitaji msaada kutoka kwako. Sasa baba, mimi nilikuwa nataka unisaidie uone kama utanisaidiaje kuhusu hii pete.
Sasa mamake Jumaa, wewe ulikuwa huyu ataka asaidiwe vipi?
Msaidie amba wewe ndo mzazi. Na yeye anatoka huko alikotoka, ajua babake ni wewe.
Mambo haya niliyawacha kitambo.
Yaacha, lakini itabidi.
Niliyawacha kitambo sana mambo haya. Sasa tamsaidia msaidia vipi? Na mimi niliyaacha kitambo sana haya mambo.
Kwani baba wewe ulikuwa mganga?
Babako alikuwa mtibabu.
Hasa na mimi sijui.
Hali yangu mpaka sasa bado niko hali mbaya sana.
Kwani baba shida ni nini?
Tumbo, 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 tumbo ndio. Unaona? Nakumbuka kuna kijana mmoja aliyekuja akiwa na tatizo hilo hilo.
Tatizo la pete?
Hilo tatizo hilo hilo la pete. Sasa katika hali ya kumsaidia ule kijana sasa, huyo akatokelezea sasa ule huyo jini sasa.
Kwa hivyo naye wewe pia ulitokezwa na jini?
Maana nilikuwa namsaidia ule kijana, kwa najaribu kumsaidia tatizo hili hili ulionalo wewe. Basi sasa ikawa najaribu kumsaidia ule kijana.
Ndio sasa nikapata matatizo haya ya hili tumbo langu.
Sasa baba hapo Naliona maana naona limezidi. Sasa baba wewe utanisaidiaje hapa? Maana kama wewe kama kazi yako ilikuwa ni hiyo, kumaanisha kuna bado kuna wenzako wenye unawajua wanaweza kusaidia.
Mimi mwanangu, kwa ajili yako wewe kutaka kukusaidia, mimi niko tayari nikusaidie, nikupeleke kwa ule mwenzangu. Nikisema nitakufanyia majambo haya, ndaweza kumfanyia kweli?
Itabidi umsaidie mwanao.
Basi kumsaidia kwangu mimi nitampeleka kwa mwenzangu huyu.
Sawa baba. Sawa.
Nitakupeleka kwa mwenzangu, lakini
Sasa leo ama kesho?
mimi kwa tatizo hili nitakupeleka leo leo huko.
Basi nitashukuru baba.
Asante bwana. Kwa hivyo tutaweza kuandamana, maana si mbali. Unaona nyumba hii hapa, hii nyumba hii, kupita nyumba ile ingine, kupita ile nyumba ingine, kupita hiyo nyumba ingine, hapo hapo shakosha fika.
Sawa baba.
Si mbali.
Sawa basi mimi naona heri twende.
Ngoja ngoja. Nakwambia matatizo nilipata, niliumia sana nilipata.
Sasa tutafika leo kweli tunapoenda sisi.
Basi sasa nishapata kidogo.
Pata nguvu.
Sasa niko sawa.
Onekana mzigo kwenda. Wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa nakuita huko ndani.
Nilikuwa naoga.
Ulikuwa waoga? Mpatie hilo bagi langu.
Kwani kumetokea nini? Maana nimesikia mkibishana.
Tulikuwa nabishana, babako atakwambia kilichotokea. Wacha bagi langu.
Niambie.
Nikwambie nini? Nikwambie kumetokea nini? Wewe umesikia tumegombana na babako hapa? Mimi hakuna kitu nakwambia. Kuanzia leo nimewacha nyumba yenu wewe na babako. Wacha ile bagi.
Kwa nini uiache na ni kweli?
Wacha ile bagi. Dadangu, tafadhali achilia ile bagi.
Sikuachi.
Kuanzia leo wewe umesikia nikigombana na babako hapa? Babako atakwambia kilichotokea. Wacha.
Iache.
Wacha.
Kumetokea nini jamani?
Lakini na hapa tulipo wajua njiani na ama baba yetu tunavyofanya. Walai babu akapita, hebu ngoja kidogo ni.
Ah, umeogopa buda.
Oh. Eh. Basi mwenyewe ndo huyu.
Ndio.
Wewe kaka njoo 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 njoo. Eh. Njoo kaka bwana.
Ah. Kokodi.
Wapi bwana kuongea tu kaka huyu.
Niambie kaka.
Ah, shwari sana.
Ah. Naona na shemeji hapa. Mambo shemeji. Niambie kaka.
Nashukuru alhamdulillah.
Da, hata sikutarajia nitakuwa nao kwa ndugu yangu.
Basi hata tuko hapa tukuongea wewe.
Kumbe nitakufa mzee.
Ndio hivyo niambie lakini.
Mbona ndugu yangu bana, waendeleaje lakini?
Nashukuru mzima, nashukuru kabisa. Hata venye waniona siona tuna furaha kidogo, sura zetu zinaonyesha tabasamu.
Naona.
Kaka, kusema ukweli, hata venye tuona hapa basi tulikuwa tukuongelea wewe. Kweli.
Kumaanisha sitakufa mzee mimi.
Huwa nimeileta ile mada.
Oh.
Ndio kwa venye amekutaja, hakujui lakini anakutaja, nikasema vile tutajaribu kuelezea na wewe bwana ndio umetokea hivi.
Oh. Mimi nashukuru bana. Ila ndugu yangu, hii issue sasa imekuwa kubwa.
Sana.
Yaani imefikia mahali sasa ndugu yangu mimi nimefika mwisho. Nimefika mwisho kama mwanadamu. Kabisa. Hivi unavyoniona hivi, natoka nyumbani kwa mzee. Lakini sasa huko nyumbani nimekutana na majanga. Majanga ambayo ndugu yangu nikukueleza sasa tu utashangaa. Unavyoniona hivi ndugu yangu mimi nimefukuzwa nyumbani.
Nani wakufukuza tena kuongezea shida zingine nani?
Mzee amenifukuza nyumbani, na chanzo cha kufukuzwa nyumbani na mzee ni lile lile jini. Kwa sababu mimi nilikuwa nimeenda nyumbani nisaidike ndugu yangu. Nimeona issue nisikae nayo mimi, pengine mzazi wangu atanisaidia.
Si nimefika kule na kimbele kimbele changu, mzee akaona basi mtoto wangu sisi sitakubali aumie. Akasema nitakupeleka mahali utasaidika. He. Tu umefika njiani tu hivi. Anza kusikia mzee alalamika. Mzee alia, kumbe mzee tu watu wa fimbo na hatumuoni mwenye mtu wa fimbo ni nani. Mzee wangu ana mwili lakini mbio zenye ametoka hapo. Sasa si tumeachana na mzee. Wakati wa kurudi nasema acha nikaangalie mzee wangu yaendeleaje. Sinafika nyumbani buda yantimua. Hivi unavyoniona mimi nimefukuzwa nyumbani. Sasa sijui tena nifanyeje. Nimefika mwisho ndugu yangu.
Sasa
Babe, si ungemwambia kuhusu ile idea yenye nilikwambia ile siku. Ile tukiongelea.
no shemeji yako wewe. Kuna ile kisanga kiliponitokea aliponiona kule nyumbani na ule huzuni bwana.
Kisanga gani kimekutokea?
Mimi mwenyewe hata nashangaa kwambia kuna mwingine amechapwa. Mimi basi ndo nilichapwa.
Wewe nao pia ulichapwa?
Kwani ninakutafutia nini? Mimi ni kipi ambacho sasa ndo ninakutafuta, ndo nilikuwa nina ari ya kukuona nikuelezee, lakini wewe mwenyewe simu zenyewe sijui simu ulitupa.
Haya ndugu yangu. No.
Ah, nafika nyumbani unaonekana kumbe ndo ulikuwa kwa mzazi wako. Sielewi mimi. Medhao kulikuwa na suggestion huwa ameitoa.
Ndio.
Naona pengine kwa sasa hii inaweza tusaidia kwa sababu nimejaribu kadri ya uwezo wangu. Sipendi nikikuona ukiteseka, lakini mateso yako sasa yanirudia pia mimi. Mpaka kidogo nikatisha urafiki, lakini sasa nadhani sasa tunajaribu kitu chingine cha mwisho, kwa sababu aliniambia venye tumejaribu kwenda hivi kwa waganga, na hata kwa waganga mara zingine hatufiki, kuna vitu zinatutokea pale. Akasema kamwambie kama mwenyewe atataka atakubali, mtafute ustadhi ama mtafute pasta ambaye nyinyi mwenyewe mtamwamini aweze kuwaombea ili hizi shida ziishe. Ndugu yangu, imani yako ndo kukuponya.
Kabisa.
Hilo ndo naamini.
Hapo ndugu yangu umesema. Hapo umesema. Mimi nakubaliana na wewe ndugu yangu. Kuna pasta nimekuwa nikimwona mtaani kwa muda sasa. Nafikiri nitajaribu kuzungumza na yeye na jambo hili nitalifanyia kazi haraka sana. Si kesho Jumapili. Wacha tuombe Mungu kesho asubuhi kabla hajatoka kwenda kanisani, mimi nitamfikia. Ila kwa sasa ndugu yangu kuchoka nilikochoka. Yaani tu nifike nyumbani, nioge na nilale.
Inafaa sana umshukuru shemeji yako, kwa sababu kweli
Nakushukuru shemeji. Na wewe mashallah, na umepata shemeji kweli.
kama yeye anaweza akakujali pia. Unajua maisha shemeji ni kama
Unajua mimi mwenyewe nimeshtuka, amenijali na hanijui.
Sasa wewe fikiria.
Umeona? Ah, ndugu yangu hapo umepata mke. Hapa fanya halahala ndugu yangu, tuje tupige kipilau. Ngoma tayari. Basi.
Kweli wewe mshukuru tu kwa sababu
Sasa mimi ndugu yangu, mimi wacheni niwapatie muda. Ah, simuwe na mchana mwema jamani.
Sawa karibu.
Endeleeni kwa huku, unaona mko kwenye mandhari ya mahaba.
Pigwa na upepo.
Naye shemeji. Ah, tuonane. Oya. Mpaka baadaye mama.
Unaona venye anakushukuru. Sasa ule ukweli yani yale anayoyapitia. Kama hata mfukuzwa mpaka nyumbani, na maana basi ndugu ni sisi ndo tuzidi kumsaidia, tuangalie tena.
Mpaka babake naye.
Bwana mchungaji.
Yes.
Asikwezi.
Amina.
We.
Hey.
Mguu huu wa kwako.
Karibu sana.
We, nimekaribia.
Asante.
Sijui kama una muda tuongee, maana sasa mchungaji nilionileta ni kubwa.
Aha.
Maana nina matatizo.
Samahani sana ndugu yangu. Kwa sasa vile unavyoniona hivi sasa natoka. Naenda kanisani.
Ndio.
Leo ni unajua ni siku ya ibada.
Najua.
Maana haya masaa natakiwa niwe kanisani. Sasa nitakuomba, sijui uko na shida gani ya dharura sana mpaka tuongelee ndani ya nyumba.
Ni dharura kwa sababu mimi kinachonisibu ni kikubwa sana mchungaji.
Kuna shida gani? Niambie tu kwa ufupi.
Mimi nina matatizo na Matatizo sijui nikwambie ni ya kishirikina.
Sasa nitakuomba hivi, kwa sababu umesema ni ya kutaka maombi, ni vyema tuambatane twende nawe kwenye ibada.
Ndio mchungaji. Ndio.
Alafu baada ya ibada tutajua.
Mchungaji. Kwa saa hii
Kwa sababu mimi kwa sasa naenda kanisani na masaa haya nimengojewa, mida imefika.
mchungaji, kwa leo sitaandamana na wewe. Ungekuja kwanza kwangu ukanihudumia, alafu siku nyingine tutaambatana sote.
Sitaweza kukusuluhishia kwa saizi kwa sababu masaa haya niko na ibada.
Naelewa.
Ila naomba unipatie direction ya kwako, nitakuja mimi mwenyewe. Niongoze tu, niambie kuna kama mahali fulani, nikitoka kwenye ibada nitakuja.
Ndio. Sasa mchungaji, kwangu si mbali na hapa.
Ni wapi?
Waone ule mnazi pale kwa mzee Marasta pale.
Yule mzee wa rasta rasta pale chini.
Hapo.
Pale kwenye mango hapo wanakunywa pombe hapo.
Nyumba ya kwanza, nyumba ya pili.
Aha.
Ukifika hapo tu ulizia Jumaa.
Okay, sawa.
Hiyo nyumba ya mzee Jumaa hapo ndo nakaa hapo ndani.
Hiyo nyumba iliyopakwa rangi ya nafikiri ni rangi kama ya white hivi, nyeupe nyeupe hivi.
Hiyo hiyo. Hiyo hiyo mchungaji.
Kwa hivyo nikikuja hapo nikiulizia kwa Jumaa nitakupata.
Utanipata.
Sawa, nitakuja. Nilishawahi paishi hapo, usijali.
Ni sawa, ni sawa.
Nitakuja. Sawa sawa ndugu yangu.
Ni sawa mchungaji.
Wewe usijali. Mimi nimeshukuru sana kwa kuja kwako. Tutakutana. Ila nawe pia ufanye juhudi uwe unafika kwenye nyumba ya ibada.
Nitakuja.
Haya, asante.
Ni sawa mchungaji.
Haya.
Kwa heri mchungaji bwana.
Ni sawa sawa. Pia mimi naondoka hivi.
Oh, haya.
Haya.
Tuambatane, tuambatane. Hey.
Kodi kodi.
Mchungaji.
Yes.
Karibu. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Asante sana.
Karibu.
Asante.
Sikutarajia kama utapajua hapa. Nasema mchungaji sasa kwa amepotea huyu.
Ah. Kumbe unaishi hapa?
Ni hapa hapa mchungaji.
Hapa nilipaishi.
Ni hapa.
Hii room ndio nilianzia maisha nilipoingia. Hapa hapa nilipoingia huko kwa Mwanzia, hii ndio room nilianzia.
We.
Hapa hapa niliishi hapa.
Kumbe wewe uliishi hapa hapa.
Hii nyumba ina uwepo wa Mungu.
Wa, karibu.
Asante.
Karibu sana mchungaji.
Na vizuri sana. Sasa wacha kwanza tushukuru Mungu, alafu ndio tuendelee.
Wewe sasa ndio. Ni sawa.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo ninakushukuru nikisema ni asante kwa majira haya ambayo umetutengenezea. Nilipokutana na mpendwa huyu, Bwana ameleta malilio yake. Najua kwamba unaenda kufanya wepesi katika magumu anayopitia. Unaenda kufanya njia, maana unasema unatengeneza njia pasipo na njia. Jina lako liinuliwe lipewe sifa, na ni katika jina safi naomba na kuamini. Amen.
Amen.
Aha, ndugu yangu.
Bwana mchungaji.
Yes.
Sasa karibu lila. Hapa kwa viti.
Ah, usijali. Ndugu yangu, hata usihangaike, usihangaike ndugu yangu.
Sijui eh?
Tulitoka hapo. Usihangaike. Mimi niko sawa na hivi nilivyo, nataka tu nikuombee, nirudi ndani, niko na mkutano wa komiti ya kanisa. Nimesema nisikose kufika.
Oh.
Ya.
Oh, ni sawa sawa. Bwana mchungaji, mimi tatizo nilionalo ni kubwa. Nina tatizo kubwa sana. Nimehangaika, lakini mwisho nimeona nije upande huu wa kidini, kwa sababu tatizo hili halitokani na mambo mengine, ila ni sijui niseme ni ushirikina ama sijui nitakueleza vipi, ila kuna wakati nimenunua hii pete, na tangu ninunue hii pete mchungaji, sijapata usingizi ama amani. Pete hii inanitatiza sana mchungaji, inanihangaisha mchana kutwa. Mimi ni mtu wa kuhangaika, mtu wa mbio kila mahali. Nimeenda mpaka kwa mganga unavyoniona hivi mchungaji, lakini pete hii imeshindikana kutoka. Ndio juzi nilipokumbuka kumbuka kwamba hapa mtaani huwa kuna mchungaji namuonaona hapa, kasema wacha nifikie. Ndio ukaniona sasa zile nimekuja pale, lakini naye bahati mbaya kwa wenda kanisani.
Nilikuwa naenda kanisani.
Na nimeshukuru wewe kuja unisaidie, lakini tatizo kubwa nilionalo ni hii pete, na hii pete mchungaji si ya kawaida. Pete hii ni ya kijini, na jini lenyewe limenitokea mara kadhaa likisema kwamba nimefunga ndoa nalo.
Okay.
Hasa hili ndio tatizo kubwa linalonitatiza. Ninachohitaji mchungaji, nikitokwa na hili tatizo tu, mimi nitarudi kwa Mungu full full.
Okay. Asante. Mwanzo nataka niongee na vijana wenzangu, maana na mimi bado niko kijana.
Ndio.
Licha kuwa nilipata mwito wa kuwa mtumishi, lakini bado mimi ni kijana mwenzenu.
Ndio mchungaji.
Na umeniona mtaa huu muda mrefu, nimekuwa nikikuona, lakini kwenye hili tatizo limesababisha tujuane. Nataka nikwambie kwamba wakati mwingine msiwe wa rahisi wa kununua vitu msivyovijua.
Tumeingia kwenye maagano yale ambao hatujui ni maagano yapi tunayafanya. Sasa kwa ufupi, nataka nikusomee kitabu kimoja ambacho mimi naamini ya kwamba Mungu atafanya wepesi kwa kila kitu tutakachokifanya, na siwezi kuwa na wasiwasi naye, maana nimeona kitenda kwa muda mrefu.
Ndio. Nitashukuru sana.
Hakuna jambo ambalo tumeomba likikosekana kufanyika.
Ndio.
Kwa magoti tunapopiga chini tukimlilia Mungu, Mungu anatenda, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa tutasoma nawe kitabu cha Marko Mtakatifu 5 kuanzia penyewe. Kinasema hivi: wakafika ng'ambo ya bahari hata mpaka nchi ya Wagerasi.
Ndio. Ndio.
Nani alifika? Huyo ni Yesu.
Oh.
Alikuwa na wanafunzi wake.
Eh.
So alipofika alikutana na mtu mmoja aliyekuwa amepagawa na mapepo.
Ah ah.
Unanielewa?
Ndio.
Na alikuwa maisha yake yote akiishi makaburini. Sasa huyu mtu alikuwa amechukua maisha yake ameyaweka makaburini, na pepo alikuwa anakaa ndani yake.
Mm. Mm.
Kumaanisha kama kuna utawala wowote wa Lucifer ambao unaishi juu yako na katika hii nyumba, Mungu leo amekuja na atatoa.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Naamini.
Nitashukuru.
So mimi naamini ya kwamba Mungu anaenda kufanya wepesi na Mungu anaenda kufanya njia pasipo na njia, na uzima unaenda kupatikana na hakuna chochote ambacho hizo ni vitu unajua Mungu anapokuhitaji lazima akupitishie kwenye mapito.
Ndio. Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Unanielewa?
Nitashukuru sana pasta ikitoka.
Sasa naamini ya kwamba kila kitu kitakuwa sawa, na kwa sababu ya hilo mimi sitaenda sana, ila nataka nikuombee vile nimeanza kwa kukuambia kwamba nina kikao cha kanisa na nimengojwa.
Sasa ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio.
So sitaki niwaweke chini, maana lazima nifike ndio mkutano uanze.
Ndio mtumishi. Ndio mtumishi.
Sawa sawa.
Ni sawa sawa.
Ila pia naomba nikwambie kitu kimoja.
Mm.
Baada ya haya yote nakuomba uje kanisani. Sawa sawa.
Nitakuja mtumishi, hili likiisha mimi ni wako teke teke, yaani mimi wewe hapa mimi hapa, yaani mimi nitakuwa wako.
Nitashukuru, nitashukuru, nitashukuru.
Ndio mchungaji. Ndio.
Kwa hivyo nakuomba tu upige magoti, tumshukuru Mungu, tuombe na kila jambo litafanyika wepesi.
Ndio mchungaji. Ndio.
Sawa sawa.
Ni sasa hiyo haina shida mchungaji.
Piga magoti, piga magoti.
Hiyo haina tatizo mchungaji.
Naomba upige magoti.
Ndio, ndio.
Angalia huku, geuka tu.
Oh,
Toa kofia, toa kofia kama ishara ya maombi.
ndio.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru nikisema ni asante. Nakataa kila ngome zote za Lucifer juu ya maisha ya kijana huyu. Baba yangu amejua kwamba amekukimbilia wewe, akijua kwamba wewe ndio kimbilio tosha juu ya maisha yake. Tizama Baba, masaa haya ninamleta mikononi mwako wakifu Bwana, ninamweka kwako. Amekuwa akisumbuliwa na nguvu za majini, washirikina wote, wachawi wanaye Bwana mtembelea mahali hapa. Ninakataa katika jina la Yesu. Nakataa. Nakataa. Ako wapi? Ako wapi? Wewe ako wapi?
Ni nini mchungaji?
Ni michezo gani tunafanyiana?
Mchezo gani sasa mchungaji?
Shati yangu iko wapi?
Shati gani?
Makita ngo, nimekuja hivi. Kapenji na unikanye.
Mchungaji, ni nini mchungaji?
Nguo yangu wewe wacheza na mimi.
Ama pia umeamua.
Mimi unafikiria nguo ni ya pesa kidogo? Eti jini na ujanja yako na deni yako hapo.
Wewe mchungaji sasa.
Usilete mdomo, patia mimi shati yangu.
Yaani mchungaji.
Nachelewa meeting. Huwezi niitia vitu za kijinga.
Sasa singoje mchungaji.
This is nonsense. Mimi siombi maombi ya kiganga. Wewe unaniitia mtu ananifukuza ananinyang'anya shati, kumbe umepanga kwenda kuuza.
Sasa umenya
Bwana wewe unijui. Ukauoni.
okaodi mwenye, okaodi mwenye.
Unijui. Unijui.
Wewe mchungaji vipi bwana? Mimi nimekuleta uniombea kumbe wewe. Hebu ngoja kwanza. Mchungaji, kama kazi imekushinda imekushinda.
Nataka shati.
Shati gani?
Nakwambia nataka shati. Utatoa yako, nataka shati.
Mchungaji, ngoja basi tuongee.
Nipe shati niende nyumbani. Nipe.
Sasa shati sina shati.
Nataka shati niende nyumbani.
Mchungaji, tuelewane kwani kumetokea nini?
Nipatie shati niende nyumbani.
Kumetokea nini mchungaji?
Toa shati, toa hii shati.
Mchungaji sikupati shati yangu.
Nipe shati.
Kumetokea nini?
Miala, nipatie nguo.
Ama ndo umeanza kuongea kiroho.
Nakwambia nipatie nguo.
Sasa nguo gani mchungaji?
Sikia, mimi nimekuja hivi. Nitaendaje meeting masaa imeisha? Nitaendaje meeting?
Mchungaji.
Bwana nitakuachia kila kitu. Nipatie nguo. Miala una bwana.
Nguo gani mchungaji? Mbona unanikoroga?
Hii ni wizi. Toka lini mtu ameomba shati kapotea? Kama si hapa. Nitakuachia hii kitu ubiri uone kama shati yako ikipotea utajisikiaje.
Sawa.
Unajua shati ni ya pesa ngapi?
Mchungaji.
Tulia. Nisikie. Mimi najua ukora wenu. Jezi, unakuja kuniibia shati.
Sasa mchungaji, mimi nimekuibia.
Wewe. Miala ukauone. Nikitoka nje nipate kabro. Natoa pasta na kupasua pasua.
Mchungaji, mbona unataka mchungaji, unajua mimi sikuelewi.
Utanipa nguo ama unipi? Bana, toa nguo hii, nipatie hii.
Mchungaji, subiri basi. Kwani wewe imekuwaje mpaka shati hakuna? Aha, jini.
Jini gani anachukua nguo? Ya kuletea tena.
Hilo ni jini hilo.
Naenda na siku nikikukuta umevaa hiyo shati.
Sasa mchungaji, singoja kuangalia hata kama ni leso ujifunike.
Sitaki leso ya nini? Nimekuja na leso. Mimi ni mtu wa kutembea na leso.
Basi beba Biblia zako, beba Biblia zako mchungaji.
Nimekuachia ubiri wewe, unyang'anywe shati. Pumbavu.
Mchungaji.
Pumbavu.
Mchungaji.
Mchungaji wewe, chubiri wewe. Sitaki.
Mwanangu, yani maisha mengine movie tu yani.
Hapo kwa movie sasa, hizo movie gani mwanangu? Hebu nielezee
Shichi movie ya horror wewe.
Mbona sana tu.
Da. Yaani maisha yangu kama nyimbo ya Said Anton. Yaani ngoma tu ni jini jini ananipenda sana mimi.
Sasa mwanangu, utanielezea nikuelewe kama matatizo tusaidiane, ama utaanza kunipatia mambo ya maneno?
Ndugu yangu sina hii ninapitia mwanangu ni ngumu. Da.
Nini tatizo?
Yaani nikianza kukuelezea ile maisha yenye napitia, utaona kama na fake yani.
Basi acha kunizungusha huku na kule mwanangu. Unajua mida yenyewe ndio hii. Hatutaki kukimbia kimbia mahali. Sasa wewe nielezee shida ni nini, tuweze saidiana.
Ndugu yangu mimi na tatizo. Na tatizo lenyewe ile ndugu yangu lahusiana na hayo hayo mambo ya jini.
Mambo ya jini tena. Hebu nielezee, labda naweza kuwa na msaada eh?
Jini lanisumbua na jini lanitaka na jini lasema tayari tushafunga ndoa.
Mwanangu, si una bahati kupendwa na jini kwa uchumi huu. Ah.
Yaani mimi nakueleza kitu serious, wewe wachukulia jokes, si ndio?
Sasa ngoja nikuulize, hayo matatizo gani? Hilo si tatizo. Kwanza unafaa uwe una raha. Manake jini, ngoja nikwambie sasa, jini. Yaani umejituliza pale mgetoni, ushakuta. Umekaa tu mwenyewe umepinda miguu namna hii. Eh? Unaitisha tu. Oya jini, nataka chai, unaletewa chai. Nataka lunch, unaletewa lunch. Ah mwanangu, alafu unaambia ni shida. Acha hizo mwanangu.
Ni shida ndugu yangu, mimi jini lanitatiza. Sasa hivi ninavyokuambia hivi paka nyumbani kule mzee ametiwa fimbo.
Sasa hiyo kutiwa fimbo labda mmefanya kosa ambalo jini hataki, lakini wewe cha msingi na cha muhimu wewe kubali bana wewe hilo jini. Mambo yaishe. Cheki wewe unapata mke mzuri. Jini mabulubulu, alafu nasema ati oh jini nini. Acha hizo, acha kwa mshamba mwanangu. Ah, wazingua.
Yaani ndugu yangu mimi nikueleze shida zangu, wewe wafurahia, si ndio?
Sikufurahia. Cheki. Jini, ukiwa na jini unakula raha. Eh? Unakula raha. Sasa cheki vitu kama cheki pete hii, vitu vya silver. Eh?
Unajua ndugu yangu wewe una tamaa sana. Yaani mimi nakuelezea issue serious. Wewe ushaona tayari kipaumbele ni kula na kupata ile jini.
Tamaa gani mwanangu? Cheki, sio tamaa, mimi nakwambia vitu vya ukweli.
Ah mwanangu wewe mwanangu wewe kila siku mwanangu anibwaga.
Jini lina raha.
Yaani kila siku nakupatia nini wewe mmoja tena mambo ya tamaa wewe.
Nipe mimi basi.
Utakufa na wanawake una tamaa wewe.
Tamaa gani? Wewe silinkushinda nipe.
Ondoka bana, ondoka hapa bana.
Ah, mimi cheki, mimi naondoka, lakini ukweli nishakwambia. Wewe ukitaka kufanya nini wala nini, wewe fresh.
Hakuna cha ukweli wowote umeniambia hapo.
Mimi nishakwambia.
Fresh nini? Wewe utakufa na wanawake wewe.
Hivyo utajua mwenyewe basi.
Ah, kwenda zako huko. Kama mijitu mingine mimi haieleweki. Wewe hata ushanitoa muda kukaa hapa. Huyu jamaa anafaa. Ona. Ngori. Ambie kaka.
Safi. Niambie. Inaonekana mambo yako mazuri huko. Sasa si unielezee umfika wacheka cheka wewe.
Ah, ndugu yangu kweli Waswahili walisema yale mabaya ndo yanayochekwa.
Hamna. Sikuelewi mimi.
Aka Mungu lijini au mwaka litanitosha vituko. Jana situkutana pale jana, ukanipatia ule ushauri. Nikakwambia kuna ule pasta mwenye kumtaani nitamtokea, ushakuta? Sasa ule pasta mimi jana nilimtokea. Na asubuhi nikampata ende ibada. Akanambia jioni atakuja.
Atakuja.
Jioni nimekaa pale kwa nyumba nimetulia kidogo, pasta akabisha. Pasta ameingia ndani. Pasta kaingia na ngwengwe ndugu yangu. Basi nikajua hapa ngoma tayari. Na alipomsikia venye kwa ameanza maombi, nikajua basi kitu hapa sasa kitu ndio kiakolea sasa. Pasta akaniambia nipige magoti, nikapiga magoti. Pasta sasa akaanza maombi. Pasta akaomba mwanangu, nikajua da hapa leo hivi vitu yani leo ndo mwisho yani. Sasa pasta baadaye nasikia sauti ya pungua, sauti ya pungua, nashangaa da. Lakini nikasema unajua mambo ya mapasta kila mmoja na mambo yake.
Si ni lazima wazungu wanasema ni tone variation.
Mimi nimefunga kwa macho najua nimezama kabisa, ushakuta. Baadaye nasikia naulizwa, yuko wapi?
Alikuwa amemuona hapo.
Nashangaa. Sasa ndo mara kwanza sikuelewa. Nasikia yuko wapi? Namuuliza nani? Yuko wapi? Sasa nikifungua macho nikimcheki pasta hivi, pasta ana nguo bana.
Zote.
Sio zote, baki na vest. Sasa pasta amekulalamikia mimi nimpe shati.
Na wewe ulikuwa mfunga macho wewe.
Sasa mimi namwambia sasa mimi ni mimi na wewe hapa ndani. Na wewe umeniacha nimefunga macho, nimechukua shati saa ngapi?
Oh, ni mpango wenyu. Ndio wewe pasta amekuja juu paka kuna akaanza kuniongelesha kikwao. Akanikoroga kikosi muelewi, lakini nikasema da, pasta huyu. Oya, hivi vipi? Ambia utaregesha shati yangu. Nikamwambia, pasta shati gani mwanangu? Ambia hakuna. Yaani wewe umekula njama na mtu wako anipo kwenye nguo. Nikamwambia umekula njama na nani mimi pasta, na niko mimi na wewe hapa ndani.
Vesti peke yake hapa.
Vesi peke yake. Nikasema da, pasta anakuja juu mpaka Biblia ameniachia pale, amesema kwanza leo ndo baki kwa pasta. Lakini mimi hiyo mimi na wewe basi pasta niko nazo kwa nyumba, ushakuta.
Biblia ziko kwa nyumba sasa hivi.
Amesema mpaka mwisho kuacha mashawacha.
Si utamfanya ache upasta basi.
Kama ameniachia Biblia ndio ubire na nini? Takalotokea sasa ilitokee. Mahali kwenye imefikia, mimi nimeona mwanangu bora mimi na jini tafuta ushauri wa Isa. Mara ya kwanza nimelikataa lile wazo, sikulitaka lile wazo kwa sababu limeona yule jamani mtu wa matamaa, wamjua tayari Isa na tamaa zake.
Alikueleza vipi sasa?
Sasa yeye ananiambia kwamba ati mimi nipendane na lile jini.
Utafuata ushauri wa watu wengine ambao yani wana tamaa kama nini.
Sasa ndugu yangu, kama kwa mganga umeshindikana, kwa mapasa umeshindikana, naenda wapi? Wewe sasa wanishauri nifanye nini?
Kwa hivyo wewe mwenyewe moyo wako wasema wataka upendane na jini.
Si moyo wangu. Hii inaenda tu kulingana na hali venye iko. Umeona ndugu yangu? Mimi napeleka na kulingana na venye hali iko. Ili nijaribu kuona haya mauzauza yatatulia. Ndio hata ipunguze, hata masaibu pia kwako yapungue. Na mambo yakiwa mazuri kule, we blood wangu lazima nikukumbuke. Au sio? Mimi lazima nikukumbuke mwanangu. Wewe sasa hapa tulia. Nijaribu mbinu zangu chengiliana tu, mimi nitakushtua.
Wewe wengine watatufanya tuhame mtaa.
Ah, msiame, mwezi ama mtaa ndugu yangu. Wewe kwa hivyo kama
Kwa sababu wewe huwezi kuwa na jini alafu sisi tuwe marafiki.
ndugu yangu sasa, kwa mfano mimi kwanza Isa ameniambia majini kwanza pesa zipo. Vitu vikali vitamu vitamu, nikitaka vitu vikali vikali napata. Ndugu yangu sasa nikiwa na vitu vikali vikali ndugu yangu nikisema nakusambazia na wewe.
Ujue bado na alama za mgongoni.
Najua na alama ndugu yangu, lakini kianza kupata vitu vikali vikali alama wewe utazisahau hizo. Ama semaje?
Kwa hivyo ukipewa pesa hoja tuganye.
Lazima wewe ndio mshikaji wangu, wewe blood mwanangu, siwezi kuacha. Kwa hivyo wacha mambo yawe sawa, alafu nitakwambia. Lakini vipi game ya leo?
Mimi sijisikii kwenda. Unajua mimi mwenyewe homa homa kidogo lakini
Nimekucheki tangu kitambo hapa. Hata nasikia sauti yako, lakini sasa fanya hivi. Wacha nifike hivi na namcheki Sister Duo hapa. Kuna mzigo fulani alikuwa ameniachia. Alafu utaonana baadaye.
Sawa, hamna noma.
Wacha ako na dawa nyingine nzuri nitakuletea ujaribu, ikikataa basi itabidi uende usiku.
Sini nyingine.
Haya.
Safi kaka.
Poa, baadaye basi.
Pamoja pamoja.
Yaani nilikuwa nakufikiria sasa hivi. Nilikuwa nafikiria kukuita na wewe umejileta mwenyewe.
Ndio maana nimefika. Ni nini mbaya?
Kuna cha nini mbaya? Kwanza umekuwa nafikiria kukuita, mara nikuite nisikuite, lakini oh, nkuja mimi sina story nyingi tu. Mimi mwenyewe hata hapa ndipo kwanza nasikia njaa, nimechanganyikiwa.
Njaa?
Nasikia njaa. Mimi tangu jana sijakula.
Sasa njaa ndio uniongelesha hivi mpenzi wangu.
Mimi nasikia njaa tangu jana sijakunywa chai. Utaongeaje sasa? Oh, unajua mtu mwenye njaa na hasira.
Atuliza, tulia, tulia. Si shida yako ni chakula tu.
Mimi nataka chakula.
Tulia.
Haya sasa ndo maneno haya sasa. Sasa hapa ndo tuweza ongea sasa. Sasa hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Jamani, ndio kweli huu. Huu ndio, hebu ngoja kwanza nipige testing. Tena kitu fresh hiki. Umeenda bakery nini? Kitu fresh hiki. Sasa hapa Ndo tunaweza kuongea sasa. Mmekuja muda mwafaka. Lile jibu kwenye nilikuwa nataka kukupatia kwa mtihani wa kwanza ni huu. Na umeupita vizuri, hebu ngoja. Ah. Mimi mpenzi wako nimekubali. Ama utanichukua nipeleke ujinini kama kuna zaidi ya haya. Lakini mimi mpenzi wako kwa sharti hili, hii ilikuwa ni majaribio tu.
Umekubali?
Nimekubali kuwa na wewe. Lakini kwa sharti moja. Unaona haya mambo haya. Nataka ukileta haya mambo unaleta sasa, sitaki mkate na nini. Hii kwa testing. Hapa sasa nataka ulete mambo ya pizza.
Nitakufanyia kila kitu, bora tu uwe na mimi.
Mimi ni wako.
Na sitaki njia nyingi.
Hakuna njia nyingi. Mimi ni wako kwanza leo, mimi ni wako.
Na usipotulia nitakuonyesha.
Ah. Mimi nishatulia mambo haya. Mkate wenyewe huu.
Kuna mengi ambayo yatakuja, wacha mkate tu.
Nishatulia. Wacha. Sasa wewe ndio mwenyewe wewe. Mbona sikuona hivi kwanza kitambo? Watu ungeitisha na nyama wewe kama za hii.
Hiyo ni mambo ya siku nyingine, mpenzi wangu.
Ningeshukuru. Jamani, mimi ni tatari mpenzi.
Furahia hiki cha sahi kwanza.
Nifurahie, nifurahie. Sasa haya ndo mambo hayo. Kwanza leo mimi siendi kazi. Mimi na wewe tu. Asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, mimi na wewe.
Na sikupate na mtu.
Hawezi nipata na mtu. Sina. Sasa sina vacant.
Ni sawa.
Sasa vacant sina.
Ya kitaa.
Oya mwanangu. Oya, oya.
Tulia, tulia, nakwambia tulia, tulia, tulia. Tulia nakwambia. Kitaa wajifanya fanya sana kitaa.
Oya bro. Mwanangu, mwanangu pole ama si fresh. Oya si fresh mwanangu.
Nakwambia tulia, nakwambia. Ama utakaje? Weka kidogo.